Wake aliyokuwa nao kwa ajili tu awalinganie katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa bahati nzuri, kutokana na zama namna zilivyo, viongozi wetu, wanachuoni wetu wakaona sasa kutumia njia ile ile ya Bwana Mtume kwenda kule masokoni, kule wapi kuwalingania watu, itakuwa jambo hili ni. Wakatunga mbinu mbadala, wakaasisi kitu kama hichi ambacho kwamba leo kinaitwa ni Maulidi, mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wote wakakusanyika, kilichowakusanya hapa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaani waje wayasikilize yale aliyokuwa akiyalingania Bwana Mtume Muhammad enzi hizo. Sasa haya yanataka wakubwa, singelihitaji mtoto kama mimi, lakini kwa baraka za wakubwa, mashehe, kiwepo shekhe wetu Muhammad Qasim, mlezi wetu, pamoja na wazee wote kwa ujumla, hakuna haja ya kuwataja wote. Ninaomba radhi zao na kwa baraka zao ingalau nifikishe neno moja ambalo linaweza likawafaa waumini ndani ya mwaka huu siku kama hii. Ndugu zangu katika imani, tujiulizeni maswali si moja, lakini mimi leo nitapenda tujiulize swali moja. Kwa nini zama tulizokuwa nazo madai ni wengi, lakini hatufikii katika malengo? Kwa nini? Zipo sababu nyingi sana, lakini mimi nitapenda leo nizungumzie sababu moja. Miongoni mwa sababu zinazosababisha hatufikii katika malengo ijapokuwa madai ni wengi, kuna kitu kimoja au jambo moja ambalo kalihusia sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambalo mimi na wewe kuanzia leo tukitiania katika miji, vijiji, vitongoji, tutarudisha hadhi ya Uislamu. Katika baadhi ya vitabu kuna mlango unaozungumzia satru aurati muslimin, kustiri aibu za Waislamu. Ni jambo muhimu sana. Leo kila anayesimama kabla hajashuka na lolote, ye mwenyewe kafanya kadha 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 kadha. Kwa hata wale aliyekuwa chini, yale yazungumzwayo hayana kazi tena. Hili limechukua nafasi kubwa sana. Ukifanya jambo lolote lililokuwa zuri, pengine hata watu wakalisifu, basi atatokeza mtu yeye atawaambia mangapi, anaanza kuchambua tangia mwanzo huko, yule alikuwa kadha kadha kadha, anakwama kamuumba yeye. Ndugu zangu katika imani, hili limechukua nafasi kubwa sana, haswa haswa katika sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi Waislamu kutosonga mbele, kutoweza kusitiriana aibu zetu sisi wenyewe kwa wenyewe. Yaani mtu akiona Muislamu mwenzake ana aibu fulani kaifanya hata miaka 10 iliyopita, yeye miaka 20 ijayo ataizungumza. Sasa wale ambao kwamba walikuwa zama zile, ijapo hawajui aibu ile, wanaona kule ni mwema ule, ndio maana anatueleza hivi. Tayari wanaanza kuambia hana lolote huyu, akipewa maiki tu ndio yuko vile, lakini ana kadha kadha kadha. Angalia pale. Ili swala Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliliona tangia enzi hizo, lakini kuonyesha hili jambo ni baya, Lakini pengine tukiliacha tunaweza tukasonga mbele. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatupa natija ya kusitiriana. Tueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yasturu abdun abdan fi dunya illa satarahu Allahu yawm al-qiyamah. Atueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hamstiri mja kumstiri mja mwenzake, hamstiri mtu kumstiri mtu mwenzake hapa duniani kwa aliyoyafanya yale mabaya, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atachukua dhamana ya kumstiri naye akhera. Utajikuta wewe ulifanya uovu fulani, ulikuwa tayari kuwajibisha wewe kuingia motoni. Allah kuambia kwa sababu ulimstiri mja fulani, mja wangu fulani alifanya uovu, ukamstiri, ukatangaza kwa watu kama mimi nilivyomstiri, basi na mimi leo nakustiri ingia peponi. Allahumma salli ala. Ndugu zangu katika imani, hayo tuyafanyayo tunataka stara kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asije akatuungua sisi ili na sisi tupate radhi zake tuingie katika pepo yake. Nani asiyetaka kuingia peponi? Jawabu tunalipata hakuna. Lakini leo sisi Waislamu mafunzo haya tulipoyaacha, imefika sasa sio simu leo, sio TV, sio jahili, tukiwa tuko katika haflati kama hizi, mawaidha yanatolewa, lakini inaonekana kama jambo fulani tu la kawaida. Mtu hawezi kustuka, hajui kwamba iko siku ataulizwa, alam ya'tikum nadhir, ataulizwa maswali kama hayo. Hivi wewe mpaka inafika leo unaambiwa uingie motoni, miaka 10 umeishi kwenye Uislamu, 5, 6, 20, kule duniani kulikuwa hakuna mfishaji yoyote alikusikia? Mwenyewe atajibu bala qad jaana. Ndugu zangu katika imani, tufikiriane. Bwana mmoja baada ya kusoma usulubu huu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitamka maneno yake, sema hadha rasulullah dhul khairat, kama hamtambui huyu ndiye mtume mwenye kheri. Kama kuna ambao kwamba ana kheri, tutasema huyu mtume huyu ndiye mtume ambaye kwamba aliyekuwa na kheri nyingi sana. Arsalahu yad'u ila an-najah, ametumwa huyu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, analingania katika uokovu. Yanzi'u an-nasa 'anil hinat, anawatoa watu katika matatizo yatakayoingiza motoni. Ya'muru bis-sala was-sawm, anawaamsha watu kwenye ibada ya swala na somo, kusudia zile khairati, ibada. Huwezi kuzilingania hizi ikiwa tayari wewe sio mtu wa kheri. Sasa leo ikiwa zile kheri zako hazitaji, hatajwa maovu yako, hivi yule unayemfikishia. Na leo tunaambiwa lisanu hal afsahu min lisan. Leo kila mmoja yuko tayari kumsimulia mwenzake. Tizama maneno mawili ya mwisho ya Bwana Mtume Muhammad. Siku moja alikaa na masahaba wake, akauliza, atadruna mal ghiba? Qalu wallahu wa rasuluhu a'lam. Kaambia masahaba zangu, hivi mwajua kusengenya ni nini? Sababu hii swali kutoka kwa mkubwa, wakasema hapana, Mwenyezi Mungu na mtume wake wao ndio wanajua kusengenya nini. Kama mimi na wewe tungekuwa tushatoa maneno mengi, lakini masahaba kwa sababu walikuwa mbele za mheshimiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakajua hapa sasa tupate darasa. Akamwambia alghibatu dhikruka akhaka bima yakrahu, kusengenya ni kumzungumzia mwenzako kwa lile analochukia, Analosikia, kusimulia habari za mwenzako ambazo zile habari yeye mwenyewe akisikia sikia. Unaona kwa sababu Bwana Mtume imekuwa nzuri. Yaani ukiliona bwana huko jana umemuona pale aiba azimi. Lakini leo kaja hapo ukimwambia mbele za watu wana jana wewe ni kuona waiba wazimu, achukie sema. Angalia. Haya yote wakati wafanyeje? Heshima. Heshima. Kwa sababu usipokuwa na heshima kuna sehemu hutofika. Ukiwa kila mmoja anakudharau, hata ukilieleza jambo lililokuwa la maana litaonekana sio jambo la maana. Sahaba akamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sasa Mtume, je, kama hili ninalomwambia mwenzangu, aonaje mimi hili ninalomwambia analo kweli? Nimemuona kweli aiba. Na mimi nasimulia kitu ambacho kwamba nimekiona live bila chenga kwa jicho langu. Sema falsafa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lengo atakatua astiri aibu za Waislamu sifanyeje? Zisitolewe. Mtume akamwambia, umesema vizuri sana, lakini ninachokueleza sasa, wakati huo kwa sababu umemuona kwa jicho lako, faqad ikhtabathu, faqad ikhtabtahu, kwa kuwa wewe sasa ndio umemsengenya. Kile kitendo cha kumuona na ukasimulia, hapo utakuwa ufanyaje? Umemsengenya. Kwa nini utoe siri yake? Kwa nini utoe aibu yake? Aliyemuumba mwenyewe angetaka angeonyesha watu wote, mbona hakuonyesha? Angalia kwanza Bwana Mtume namna ilivyokuwa. Ataka Waislamu wafanyeje? Wastiriwe, aibu zao zitolewe. Masahaba, jambo hili, falsafa hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikawaumiza sana kichwa. Lakini hakuishia hapo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, na ikiwa kweli huyu mtu hakufanya, sasa nimeamua tu kumzulia kama nilivyokuwa leo, waamua tu kumchafua mtu fulani kwa sababu aheshimiwa asifiwa na watu fulani. Akamwambia kama hakufanya jambo lolote, umeamua tu kwa sababu wewe umeona huyu bwana asifiwa na sifa nzuri, ukaamua tungoje mimi nimchafue. Waqad bahathtahu, hapo sasa utakuwa wewe umemzulia uongo. Subiri siku ya Kiyama, utaingia katika mlango wa taflisi, kwamba wewe tayari siku ya Kiyama atakufilisi yale yako yote, kwa sababu atakuja siku ya Kiyama, huyu bwana huyu alimsengenya na jambo ambalo kwa mimi nilikuwa sifanyaje, sijalifanya mimi, alimzulia uongo mimi, akaivunja heshima yangu. Ile heshima yangu aliivunja kule duniani, mimi sina chochote ninachokihitaji. Ninachohitaji mimi nataka thawabu zake zote, niingie peponi. Unaona kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi na wewe maisha yetu tunayoishi, tunaishi hatujua halichomozi haliji, lazima kuna mtu umemchafua jina lake. Tena Muislamu aliyekuwa si Muislamu, aliyekuwa si Ulaya wapi kwa anayefanya mambo ya kidunia, huwezi kumchafua hata siku moja. Unayemchafua yeye ni yule aliyekuwa katika Uislamu ambaye anafanya kazi ya Mungu. Wewe na yeye wafanya kazi moja, ndiye ambaye kwamba wewe uko mbioni kuhakikisha asifiwi kwa jambo lolote lilokuwa zuri. Vipi Uislamu utaenda mbele? Hauwezi kwenda mbele Uislamu. Ndugu zangu katika imani, sitaki kutaulisha sana mtu, yatutoshe hayo. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tusitiriane aibu zetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.